Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwanza kabisa kwa niaba ya Waislamu wana grupu la Mufti Issa Shaaban Simba, kwa niaba yenu nitoe shukurani tukiwa kama wawakilishi wa walio wengi katika mji wetu ambao tumeshiriki kwa pamoja kuwaunga mkono ndugu zetu ambao walioshiriki mazishi siku ya leo ya ndugu yetu Mzee Moshi Likonda almaarufu Pilatu. Jumamosi iliyopita ndugu yetu Sheikh Zaidi alituwakilisha katika shughuli aliyoiandaa yeye ya hadhara Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shughuli ambayo iliyoambatana na maonyesho ya madrasa ambayo yeye kama msimamizi wa madrasa hiyo, na tulipata bahati ya kuongea naye.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aliwashukuru Waislamu wa Shinyanga kwa kitendo cha kutuma mwakilishi, ambaye aliowakilisha Wanashinyanga, wana grupu la Mufti Issa Shaaban Simba katika kushereheka pamoja kwenye tukio lile la Maulidi na tukio la sherehe za maonyesho ya watoto wa madrasa. Kwa mara ya mwanzo na mwisho tukiwa na Sheikh Alfani tulimuona pale Hedaru tulipokwenda kwenye Maulidi, akiwa ni mtu mchangamfu anayejitambua na kuonyesha mapenzi ya dhati, mwanatarika mpiganaji, hakujali shughuli zake za ajira wala nini, lakini alijichanganya na alikuwa akitoa khidma ya kuwahudumia wageni tuliofika pale. Na juzi tangazo lilipotoka la harakati za jana Masjidi Madina, aliandika kutuunga mkono na akaahidi kwamba atashiriki nasi katika kulisapoti jambo hilo hiyo hiyo Jumapili. Baadaye tunapata taarifa huyu bwana amepata ajali ya gari na hatimaye Mwenyezi Mungu akawa amemchukua. Atakayeongea zaidi katika hili atakuwa ni Sheikh Khalfani. Fursa ikiwepo mashehe wote hawa wazungumze, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini kaswida ya Muridi iliyosomwa hapa ya mwisho kabla ya kufunga majlisi ya dhikri, wametuimbia wakisema Allahu baqi wal kullu fani. Huu ni ujumbe muhimu sana kwetu. Ujumbe huu ni muhimu sana kwetu kwamba vyovyote itakavyokuwa Allahu baqi, vyovyote itakavyokuwa Mwenyezi Mungu ataendelea kusalia kuwepo tu, kwa sababu yeye ndio awalu bila ibtidai, ni wa mwanzo asiyekuwa na chanzo. Mungu ni wa mwanzo asiyekuwa na chanzo, wal akhiru bila intihai, lakini ni wa mwisho asiyekuwa na ukomo. Kwa hiyo ataendelea kuwepo kwa kuwa yeye ni akhiru bila intihai, ndiye atakayekuwa wa mwisho asiyekuwa na nini na ukomo. Wa mwisho kwa nini? Ni baada ya kuwa viumbe vyote alivyoviumba vyote kutoweka, atabaki yeye peke yake. Atajitangaza utukufu wake mbele ya hadhara ya watu, limanil mulku al-yawm, wote tupo kimya, tunasikia Mungu akitamba mwenyewe kwa ufalme wake na utukufu wake.
Kwa hiyo atakuwepo yeye, atabaki, hana ukomo. Lakini walkullu, na vitu vyote vilivyopewa uhai na Mwenyezi Mungu vinavyoishi, fani, vitatoweka kama walivyotoweka wenzetu. Kwa hiyo ujumbe huu kwangu mimi nasema ni ujumbe muhimu, kila mmoja azingatie. Yule bwana aliamka asubuhi, alikuwa na mipango yake kama ya kwetu sisi. Alivyoona tangazo la kuhusu harakati za Masjidi Madina jana, na yeye akafanya nini? Akaandika kwenye simu zetu. Ukiangalia kwenye grupu la Mufti Simba utakuja kukuta naye kafanya nini? Kaandika, anatuombea na anaahidi kufanya nini? Kushiriki. Lakini niyatul abdu khairu min amalihi, kwamba nia anayekusudia mja kutenda jambo la kheri, nia yake ya kukusudia kufanya jambo la kheri huwa ni bora zaidi kuliko nini? Matendo yake. Sasa alikusudia kutenda lile, Mwenyezi Mungu hakumjalia kulitekeleza. Ni sawa na yule ambaye anayetarajia kufanya jambo la kheri na asilifanye, Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu kwa kuwa na nia ya kufanya jambo la kheri. Kwa hiyo tunaamini anayejua ya siri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa dhahiri ya namna alivyojiweka wazi almarhum Sheikh Moshi Ibn Likonda alikuwa ni mpiganaji, mwanatarika mzuri, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametutangulia. Tunaomba Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa makusudio yetu ya khitma tuliyosoma na dhikri tuliyoifanya na salatu la nabii tuliyoifanya, vyote hivi Mwenyezi Mungu tunaamini mwenye kuleta dhikri anapata thawabu, mwenye kusoma Qur'ani anapata thawabu, mwenye kumsalia mtume anapata thawabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu haya yote tuliyofanya iwe ni zawadi yetu sisi kwa ndugu yetu Bwana Moshi Likonda, amlipe thawabu na anaurishe kaburi lake.
Amin.
Na ajalie kaburi lake kuwa ni bustani katika mabustani ya pepo.
Amin.
Na asijalie kaburi yake kuwa ni shimo katika mashimo ya moto.
Amin.
Baada ya kusema haya, ni muombe Sheikh Alfani kwa dakika chache aseme kwa tukio hili iwe ni wadhi kwetu na atuwaidhi, na baada ya hapo na Sheikh Msafiri pia naye pia aseme, mashekhe wote hapa mseme, alafu inshallah baada ya hapo dua zitasomwa ili tukaendelee na yaliyobakia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.